Kwa mujibu wa utajiri yao hawana uwezo wa kumiliki maapartment ambayo Lowassa anamiliki. Lowassa ni kuwa waziri mkuu ya Tanzania, nchi ambayo tunawakopa hao ma Sweden na ma Finland, tunawaomba watusaidie mabajeti yetu, lakini waziri mkuu yetu anamiliki mali ambayo waziri mkuu ya ile nchi ambayo tunawaomba hamiliki. Wapi kapata hizi mambo? Kwa nini BOT waliruhusu hii pesa itoke? Kwa nini? Kwa kigezo gani? Wamelipwa nini wakakubali kufanya hivi? Tuwaulize, mumelipwa nini? Sisi wa Tanzania tumewakosea nini? Ukiwa wewe waziri mkuu unalipwa kwa pesa yetu, familia yako inalindwa kwa pesa zetu, unakula kwa hela yetu, tunakulinda mpaka unakufa. Tumekukosea nini mpaka wewe unakuwa unatufanyia hivi? Mpaka unaacha sisi tukuwe na mavilema ambazo zinaomba kwa mabarabara? Hawa walema wamekukosea nini? Hawa wamama ambayo wajawazito, mkuu wa mkoa akaambia hapa hakuna magloves, unataka kazae tuko kwenu. Wamekukosea nini hawa watu? Tunataka utajiri gani? Tuende nayo wapi? Mwisho za maisha ambazo tunaishi kwa dunia, hatuwezi kuvuka miaka 100, tutakufa tu. Tunataka nini? Hizi majamaa za Maafrika, hebu tufungue macho. Hii mapesa matrilioni ya madola unakwenda nayo wapi? Nini mpya wewe bado unakuwa unataka kwa dunia? Tunaomba rejesheni haya mapesa, hawa dada zetu ya kike waweze kupata matibabu bora, watoto wapate kusoma. Nini mnataka zaidi, ndugu yangu? Kwa sababu tu mimi siko bado na imani na mawatu ambayo imechaguliwa leo. Hii ripoti nimeidraft vizuri sana, kwa sababu BOT wamekataa kuongea na mimi kuwapa tahadhari, na bado wanataja majina zangu, wakisikia hii lafudhi yangu ninayokuwa nasema, wanajua kwa jina, wananiambia mimi ni mjamaa wa Kawe. Sasa hawataki kuongea na mimi. Sasa kama hawataki kuongea na mimi, mimi nimechafua hivi. Tanzania tupo na mwakilishi yetu ya kudumu ambaye ana kiti ya kudumu ndani ya ofisi ya Umoja wa Mataifa. Kwa kitaalamu inaitwa ni Permanent Representative of Tanzania to the United Nations. Yaani ni mtu ambaye balozi wetu wa kudumu yuko pale. Jina yake anaitwa His Excellency Hussein A. Katanga. Hussein A. Katanga leo ofisi, tumepeleka barua Umoja wa Mataifa iliyokuweko makao makuu yake ya Geneva nchini Uswizi, kuwaomba kwamba wapate watu waangalie njia gani ya kisheria inawaruhusu kumtaka balozi yetu mwenyekiti wa Umoja wa Kitaifa ya kudumu ambaye anaiwakilisha Tanzania ambaye ni Dr. Abdallah Saleh Possi, hizi mambo asome ma emails ambayo tumewapa leo ambayo imemfikia, na peke zake si kusoma tu, I address UN hii mavifo ya watu 10,000 zaidi, nani kaua na kwa nini kaua vile? Bwana His Excellency Hussein A. Katanga pamoja na Daktari Abdallah Saleh Possi hao wakafanya ile kiburi isikuwa inajibu. Tumechukua hatua kama hizi. Tumepeleka ujumbe yetu kwa bodi ya UN kuwataka kwamba wamsuspend, wamtoe kwa haraka vile inawezekana balozi wetu wa kudumu ambaye ana kiti cha kudumu Umoja wa Mataifa, kutokana na makashfa ambazo kubwa inatokea kwa nchi yetu, ama vinginevyo aihutubie UN, aiambie kwa nini zile mauaji zimefanyika na nani kafanya zile mauaji na kwa lengo gani. Aielezee Umoja wa Mataifa juu ya nini inaendelea, kwa sababu tu ya kuweza kuokoa taifa letu lisikuje likazama, kwa sababu Samia Suluhu Hassan na watu zake hawawezi tena sasa kuaminika kutokana na uongo ile anasema. Ikiwa Samia anasema Watanzania ambayo wamechoka na ile maisha, wamelipwa na hatujui nani kawalipa, hatujui ako na evidence gani. Ni mtu mzima, so heshima sana kumwita muongo, na situpenda kumwita ye muongo kwa sababu ya umri yake, lakini ametukosea sana. Kwa hiyo hatuko na imani naye. Tumeona tumtafute, tuende ofisi ya Geneva. Tumepeleka hii habari, tumesha submit tayari habari ambayo tumeipeleka kwa tumewambia UN kupitia Human Rights Concerns kwamba hii jambo waisikilize haraka sana. Tukaipeleka UN kwa office ndani ya UN ya High Commissioner of Human Rights, OHCHR. Tumeipeleka hii kuwaomba kwanza huyu mjamaa wamsuspend na wamtake atupe mastori ikiwa mastori juu ya nani kahusika na hizi mambo za makuwaua, ikiwa bado anataka kuwa na ile kiti ya kudumu hapo UN. Ndugu zangu, naomba kuwapa taarifa moja, kwa sababu hii jambo haitakiwi ikuwe ni jambo yangu peke yangu. Ninaomba kuwapa email muhimu sana ya moja kwa moja inaenda kwa kamisheni ya UN ambayo iko Tanzania. Muwapelekee hizi habari leo usiku. Hakuna kulala bila ya kupeleka hii habari kuitaka UN ifanye iwaforce ma government itupe majawabu juu ya nani kaua. Naomba sana muukwe munaiandika hii email ambayo inasomeka kama ubalozi@tanzania_mission.ch. Kwa mtu ambaye Mungu atakuwa amempatia baraka kwa sababu ya ndugu zetu, itumie hii. Ni email muhimu sana, tupeleke zile malalamiko zetu, tupeleke zile habari zetu hapo, kama Mungu atapenda leo usiku. Mi nimewafanyia written complaint ambayo mwisho wa barua nikamwandikia rais kwamba ikiwa ili kwa ajili ya kuepusha maandamano yasiyokuwa na kikomo ili kwa ajili ya kuepusha maandamano ya amani na yasiyokuwa na kikomo, ili kwa ajili ya kuzuia mpango tuliokuwa nao wa maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo, basi sisi vijana tumeamua kukupa rais kitu inaitwa ultimatum. Na hili neno pia nakuwa na ugumu wa kujua Kiswahili yake, maana yake, lakini naomba kuwafahamisha maana ya ultimatum kwa lugha nyepesi ni kwamba tunakupa wewe siku za mwisho, tunakuongeza siku za mwisho. Tumempa rais ultimatum mpaka tarehe 1 Disemba 2025, kwa maana ya kwamba tunamwambia rais, ikiwa hutaki sisi tuandamane maandamano ambayo mwisho yake tutakuja kukutoa kwenye urais wako kwa nguvu, basi ni bora tunakupa siku 20 kutoka leo mpaka tarehe 1 Disemba, uwe tayari ushajiuzulu kwa raha zako, iwe tayari ushajiuzulu kwa raha zako. Lakini ukishindwa kufata hili sharti Rais Samia Suluhu Hassan tulokupa la mpaka tarehe 1 kuachia serikali yetu, basi hivyo basi tukaja tukafika tarehe yetu ambayo tumepanga kuingia barabarani kufanya maandamano ambayo ya amani na hayatakuwa na kikomo, maandamano ambayo tuna timu ambayo iko tayari ya kuiparalyze serikali. Hivyo basi hatutosikia neno lolote, hatutotaka kikao na mtu yoyote, hatutotaka mazungumzo aina yoyote, kwa sababu hapo tutakuwa sasa tunamshurutisha baada ya kukataa ama kuto kuifuata ultimatum ambayo tuliyompa au ashatoa jibu la kuachia serikali kabla ya tarehe 1 Disemba 2025. Lakini sentensi ya mwisho tukamwambia kwamba barua hii imetiwa saini na malaki ya vijana wa Kitanzania, malaki hundred of thousand ya vijana Tanzania. Lakini pia Rais Samia, naomba kukujulisha kwamba hii barua ambayo imekufika kwa email rasmi ya Ikulu, pia tumeituma kwa njia ya fax line rasmi ya Ikulu, na pia barua hii hii tumekutumia kwa njia ya document, kwa njia ya maandishi rasmi kwenye envelope ya Ikulu. Asante. Hii ndio ilikuwa barua fupi ambayo tumeitayarisha kuipeleka Ikulu, na leo kwa muda wa Afrika Mashariki saa 2 kamili Ilikuja notification kutoka email ya Ikulu kwamba imepokea hiyo barua. Hii ni automatic notification ambayo kuna email nyingi watu wanaweka automatic kukujulisha kwamba wamepokea ujumbe wako ambao wamepeleka. Asanteni sana. Ni hiyo tu. Sasa kama kwa upande wa kaka Nur kuna suala yoyote unaweza tukauliza tukaendelea mbele. Asante.
Makofi Sama, makofi.
Mimi naomba nikushukuru kaka Habil kwa kunisaidia kusoma hiyo barua na niongeze tu kwa maana ya kuweka tafsiri vizuri. Watu tumeona wengine wanaleta vichekesho, inawezekana sio vibaya kucheka. Kujiuzulu kwa raha zake, jamani, wanamaanisha kujiuzulu kwa hiari. Naona kuna watu wanajaji kujiuzulu kwa raha zake, yani anajiuzulu kwa anasikia raha. Anyway, isiwe kitu cha kujadili, lakini cha msingi ni kwamba umerudia kusoma hiyo barua, waliokuwa hawajasikia wamesikia. Sasa twende kwenye yale maswali ambayo ulikuwa umeyamark, ulianakili nafikiri yale maswali uyajibu. Kama kuna mengine ambayo yanatengeneza mwendelezo wa mjadala uendelee nayo. Kuna maswali mawili hapo ulikuwa umeshayaorodhesha, naomba majibu yake.
Naweza kuongezea swali kabla hajaanza kujibu?
Oh, alright, tunaweza tukapokea swala, twende.
Kuna uliongelea kuhusu petition ya kusaini pamoja na kuattach hiyo petition tuna attach na hizo barua ambazo tutapeleka kwenye hayo mashirika ya kimataifa kupata msaada kwenye maandamano yetu. Sijajua hiyo petition imefikia wapi. Asante.
Okay, asante sana. Naomba kujibu masuala ambayo iko hapa ni masuala matatu. Swala la kwanza imeandikwa kama je, ikiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakubali kwa raha zake kubadilisha katiba lakini ili abakie urais, je, itakuwaje? Naomba kulijibu hili swala kama ifuatavyo. Matakwa tuliompa Rais Samia haijakuwa matakwa ambayo unatakiwa uchague nini unataka kufanya na nini unataka kufanya. Matakwa tuliompa sisi vijana ni matakwa ambayo anatakiwa ayafuate yote au ayapinge yote, ili tu sisi tujue tunachukua maamuzi gani. Sio suala la kupika samahani kwa English, sio suala la kuchagua na unataka. Kwa hiyo hata kama atabadilisha katiba, lakini bado anataka kuwa rais, kuwa afate hayo masharti tuliompa mpaka tarehe 1 Disemba, ameshindwa kuyatimiza, jambo ambalo maana yake tutaendeleza na maandamano yetu yasiyo ya amani yasiyokuwa na kikomo na mashambulizi ya kuiparalyze serikali. Asante. Swala ya pili nayokumbuka inauliza kwamba je, kulikuwa na petition ya kuandika ya kusaini sote juu ya barua ambazo tunazoandika imefikia wapi? Okay. Jamani, hii barua ya mwanzo ambayo tuliandika ni barua ambayo imeenda ndani ya nchi ya Tanzania, na naamini hii ndio itakuwa barua pekee ambayo imeenda kwenye idara ya kinchi kwa Tanzania. Barua rasmi zinazofuata zote tutazipeleka kwenye mataasisi ya kimataifa. Hivyo basi, kwa vile hili jambo la mapambano ni jambo letu sote, ikiwa atatokea mtu ambaye kwa raha zake anaweza akasema, anaweza akaanza kufungua petition ya kupiga kura, itakuwa vizuri. Mimi binafsi siwezi kufungua hiyo petition kwa sababu mi ni mtu ambaye mpole na sijulikani na watu, na watu ambao wananijua mimi ni wachache. Kwa hiyo hata kura zitakuwa chache, na ndio maana tunataka petition hii ifanywe na mtu ambaye ana ushawishi mkubwa, kama mtu ambaye mtawapendekeza, ikiwa Kanurvaz ama Kakasama ama Mange ama mtu yoyote ambaye tunaamini habari yake ama linki yake inaweza ikafika angalau watu 100,000, 200,000. Kwa hiyo hiyo pia ni homework ya kila mmoja wetu, sio jambo la mimi peke yangu. Ni homework ikiwa tumpendekeze nani aiendeshe hiyo petition